Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni. Hope mko fiti, hope mnaendelea poa, hope mko fine kabisa. Mimi naweza sema niko fiti by then, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, maana nimeona ikiwa siku yenye fanaka kabisa. Na nimeamka nikiwa poa. So slogan ile ile tu kama kawa kama dawa, ni ukifika hapa hivi kitu cha kwanza make sure tumakale kemoja, make sure umefuatisha na ile comment safi kabisa. Maana unajua hiyo comment safi ndio inasema, inaonyesha kama kweli nijue kama kweli ni mwana family wewe si hater. Na kitu kingine ni una make sure umesubscribe hapo, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that nikipost update ya mapema mambo ya mapema unapata ukiwa mtu wa kwanza kabisa. Guys, siku ya leo nimekuja hapa hivi na an update ambayo nataka tu niwaachie hapa kidogo. Sitaki niseme mengi ama ikuwe ni story mingi tena sana tena zaidi. Hope mko fiti, si ndio? Kaeni kitako, tafuta kubus ka. So guys, mambo imekuwa hapa ikiendelea hapa na hapa, huku na huku, unaona like inaenda hivi inakuwa hivi na hivi na hivi, but we thank God imekuwa maneno mingi, lakini tumshukuru Levyne juu Levyne ametusaidia pakubwa tena zaidi mpaka point tumefika, na point tumefika tuwezi tamani tuone kama zingine zinaharibika, kama tumekaa TV tumefanya nini, tumenyamaza. Hapana, hiyo haiwezi kuwa poa. So guys, tumeweza leo tena kumeet na brother yangu Shedi, na vile tumemeet na brother yangu Shedi alikuwa amesema kuwa kuna mambo ambayo anataka yaweke sawa sawa. So tuliweza kumpatia wakati tu ya kuweka mambo sawa sawa, lakini hiyo mambo ya kuweka sawa sawa pia babake Farida aliweza kufika, na pia tulitaka pia kweli aweze kupata ukweli kwa sababu gani brother yangu Shedi hataki kukaa na msichana wake. So babake Farida alikuja na tumekaa pale mkutano, baba Farida Mongenya alikuwa nayo, amemadvise brother yangu Shedi na amemuongelesha, lakini brother yangu Shedi ameweza kuvunja mbarika, inaitwa kuvunja mbarika, akasema sababu gani yeye hataki kuwa na nani? Hataki kuwa na Farida, ni kuwa anasema kuwa Farida ana ujauzito. Hiyo ndio mbarika ambayo ameweza kuvunja. Amesema kuwa Farida ana ujauzito na hiyo ujauzito anajua hadi mwenyewe. So ameeleza pale details mingi za mingi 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 tena zaidi ambazo mtazipata pale kwa Levyne, na pia nyinyi mtaweza kuelewa venye kumeenda. Hapo hivyo ndio ameweza kuendelea, baba Farida akaendelea kumpatia pale advice, akajam na akatoka kwa interview na akaenda. Wakati bado hakuwa amemaliza kupeana all full details na akaenda kama amekasirika. So guys, naweza sema like tumweke Farida kwa maombi na tumtakie kila laheri aweze kuwa salama na arudi hali yake ya kawaida. Na sitaki niongee mingi, mnajua kuwa nawapenda sana tena zaidi, lakini haters endeleeni tu kuhate hivyo venye mna hate. Hatuna muda na nyinyi haters, tuko na muda wa kutengeneza vitu vikue poa. Nimalizie hapo kwa siku ya leo, nawapenda sana tena zaidi, na before utoke hapa hivi make sure umesubscribe, na ukisubscribe usisahau kuturn notification bell. Nawapenda sana tena zaidi, na nikimalizia siku zote mimi nasema peace. Tupatane pale kwa Levyne for full update.